Halo, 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 habari. Karibu tena katika special segment ya Nondo za Mwijage. Leo taelimisha zaidi kuhusu biashara ya mtandao au network marketing. Nataka nielimishe umuhimu na purpose ya mikutano mikubwa na midogo na namna ambavyo unaweza ukajaza ukumbi kwa ajili ya mikutano mikubwa. Kawaida kama unafanya biashara ya mtandao network marketing ni biashara ya semina juu ya semina. Tunafanya semina ndogo ndogo na semina kubwa kubwa. Kuna aina nyingi sana ya semina. Kuna semina za kuelimisha watu fursa ya biashara, kuna semina za kupokea zawadi tofauti tofauti, kuna semina za kupewa zawadi tofauti tofauti. Hizi zote ni semina ambazo zinasaidia kujenga biashara yako na kujiongezea kipato kikubwa sana na kukuza timu. Sasa nataka nikuonyeshe tofauti kubwa iliyopo kati ya semina ndogo ndogo na semina kubwa kubwa na namna gani ambavyo unaweza ukaijaza semina kubwa kubwa. Kawaida ni kwamba semina ndogo ndogo, nikimaanisha semina ndogo ndogo kama vile 1 on 1, maana yake umekaa na mtu wako unamuelimisha biashara, au 2 on 1, upo wewe peke yako unaelimisha watu wawili, au semina za nyumbani, kwa mimi naziitaga home showcase. Hizi ni semina ambazo za kujenga team. Maanake mara nyingi statistics zinaonyesha kwamba watu wengi wanajiunga katika biashara kwa kufanyiwa one on one, kwa kuelimishwa wewe na yeye physical hivi, yani sura kwa sura. Watu wengi wanajiunga kirahisi zaidi, au watu wengi wanajiunga nyumbani. Okay? Lakini watu wachache sana ambao wanajiunga kwenye semina kubwa za ofisi za kwenye mahoteli. Na sababu nataka nikuonyeshe sababu ni nini? Sababu ni kwamba semina kubwa ya hotelini kwanza kunakuwa kuna watu wengi sana. Kwa hiyo kwa mtu mpya kabisa ambaye hajui chochote kuhusu biashara, hujawahi kumuelimisha, akienda pale ajioni kama yeye anaelimishwa yeye binafsi. Inakuwa ni semina ya watu wa pamoja. Lakini semina ya one on one ni semina ndogo ambayo inamsaidia mtu kujiona kwamba yeye anafundishwa yeye peke yake, unamsikiliza wewe mwenyewe yani. Kwa hiyo ni kawaida, nataka nionyeshe tu mfano ambao uko hai kidogo ili jitahidi uweze kunielewa. Shule zote ambazo wanafunzi ni wachache sana, mwalimu ana focus kwa mwanafunzi mmoja mmoja, wanafunzi huwa wanaelewa zaidi. Lakini zile shule ambazo wanafunzi wako 700 katika darasa moja au 200 au 300 na kuna mwalimu mmoja, kuna wanafunzi wengi sana ambao huwa wanaachwa. Sasa basi, ufanyeje ili uweze kupata watu wengi sana ambao watajiunga kwenye biashara na waweze kuelewa biashara yetu? Kwanza inajifunze kufanya semina ndogo ndogo nyingi. Semina ndogo ndogo kama vile 1 on 1, kwa sababu unapofanya 1 on 1 nyingi sana, zile semina ndogo ndogo unapozifanya unapata watu wengi ambao utawapeleka kwenye semina kubwa. Semina kubwa lengo lake kubwa zaidi ni kuongeza imani kwa mtu ambaye tayari ameshasikiliza semina ndogo ndogo nyingi. Umeshakutana naye ukamuelimisha biashara. Akaja semina ndogo ya katikati ya wiki, akasikiliza, ambao kuna watu labda 20, 10, 15, akaelewa. Akaja kwenye semina ya nyumbani akaangalia. Huyo mtu ukija kumuita kwenye event kubwa sana, labda ya watu 400 au 500 au 600 au 800, mtu huyo imani yake itaongezeka, itakuwa ni kubwa zaidi. Pale nyumbani kwako mlikuwa mko wawili, labda wewe na TV, uliweka video kwenye TV yako akaangalia, au ukatumia kifaa maalum cha kumuelimishia, labda ni magazini maalum ambayo mnayo au kitabu maalum cha kampuni, ukamuelimishia akawa ameelewa. Ile ni eneo dogo sana, mpo wachache, wewe na yeye. Ni kweli anakusikiliza vizuri na unajibu maswali yake yote kama yeye mwenyewe na unaongea naye kama yeye, lakini mtu huyo sasa ajitahidi sasa umwambie kwamba kuna semina nyingine kubwa ambayo utakuja kuona picha kubwa zaidi ya biashara. Anapofika pale huyu mtu ataona ukubwa zaidi, maanake imani yake itaongezeka na atajiunga kirahisi sana. Kwa hiyo sasa nimeona watu wengi sana ambao huwa wana focus kwenye semina kubwa, wanafanya presentation zao kwa watu wengi ambao ni wapya kabisa, ambao hawajawahi kusikiza biashara kwenye semina kubwa. Kwa kufanya hivyo, chances zako za kuwafanya wale watu waelewe zinakuwa ni ndogo sana, kwa sababu kwenye semina kubwa viongozi wanaposimama pale mbele kuelimisha kuhusu biashara wana focus kwa watu wengi, hawafocus kwa mtu mmoja. Lakini kwenye semina ndogo ndogo wewe unakuwa umefocus kwa yule mtu wako mwenyewe na unajibu maswali yake yote. Lakini mtu huyo akija kwenye semina kubwa sasa, baada ya kumuelimisha kwenye semina ndogo, huyu mtu uwezo wake kujiunga unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kwamba hivi semina ndogo ndogo huwa zinajenga biashara, zina join watu. Semina kubwa huwa zinaongeza imani kwa watu ambao tayari wameshajiunga kwenye biashara na watu ambao tayari wameshaanza biashara au wanategemea Kuanza biashara. Wakija kwenye semina kubwa, imani zao zinaongezeka zaidi na wanaona picha kubwa ya biashara, wanajiunga. Usitumie semina kubwa pekee kujenga biashara. Kabla ya semina kubwa yoyote, inabidi ufanye semina ndogo ndogo nyingi sana. Baada ya hapo, wale watu wote uliokutana nao kwenye semina ndogo ndogo unawaita kwenye semina kubwa. Wakifika pale, imani zao zinaongezeka na wanaona picha kubwa ya biashara. Naamini umejifunza kitu kikubwa sana katika video hii. Karibu tena Nondo za Mwijage. Usisahau kusubscribe katika channel hiyo kama unaangalia katika YouTube, lakini kama wewe unaangalia Facebook au Instagram, usisahau kulike na kufollow hiyo page. Lakini vile vile nataka nipate comment yako hapo chini, unaona nini kuhusu semina kubwa na ndogo? Wewe unaamini nini? Asante, Mwijage hapa.